Ningependa kuzungumza kwamba tulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji siku iliyopita, yani jana kupita juzi tuseme, tulikuwa na kamati ya utendaji hapa, tumekaa kujadiliana na masuala ya mustakabali wa club, kwa maana ya kwamba kuna mashindano, kuna mkutano mkuu, kuna vitu kama hivi. Sasa katika mkutano ule kamati iliamua kwamba kutokana na muda mfupi na mechi ya tarehe 6 na mechi yetu ya Confederation Cup kufanyika kule Algiers. Kwa hiyo pengine kutakuwa na ukosefu wa concentration na uwajibikaji pengine na viongozi, na pia viongozi wengi watakwenda safari. Kwa ule mkutano ambao tulikuwa tumetangaza kufanya tarehe 6, tutakuwa tumeusogeza mbele hadi tarehe 17 mwezi wa 6. Narudia tena, mkutano mkuu wa wanachama wote wa Yanga tumeusogeza mbele hadi tarehe 17 mwezi wa 6, siku ya Jumapili saa 3 asubuhi katika ukumbi wa balo la polisi Oyster Bay. Ndio sehemu ambayo inaweza ka accommodate wanachama wengi wa Yanga. Kwa hiyo kuna sababu nyingine za msingi ambazo zimepelekea kupeleka tarehe hiyo, kwa sababu kwanza hapa katikati tuna mechi za ligi ambazo ziko karibu karibu sana. Hata tusingeweza kufanya interruption ya mkutano mkuu na ligi ikiendelea. Mwanzo tuliweka tarehe 5, kwa maana kwamba tulikuwa tarehe 5 hatuna taarifa. Baadaye tukaambiwa kwamba tunacheza na Mbao. Na baadaye ikaja taarifa sasa kucheza Confederation tarehe 6. Kwa hiyo tusingeweza kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vyema mkutano tusukume mbele ili tuweze kujipanga vizuri, tupate fursa ya uwakilishi mzuri, na isitoshe kwa sababu kuna ajenda ya kujaza nafasi au kuziba nafasi zilizokuwa wazi. Kwa hiyo inabidi mchakato wa kuhusisha kamati ya uchaguzi iwepo. Kwa hiyo tungeweza kufanya sasa hivi, pengine tungeweza kukiuka zile taratibu za katiba yetu. Kwa hiyo tumeona kwamba ili kukamilisha kila kitu ni kwamba mkutano tumepeleka tarehe 17, na hapa katikati taratibu nyingine zitafanyika ikiwa pamoja na kuwapa majukumu kamati ya kusimamia uchaguzi ili wajiandae kujua ni nafasi zipi ambazo zinatakiwa ziongezwe ili ziongezwe wakati wa mkutano mkuu.